Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo, na kazi yetu inabaki kuwa moja tu, kukupa habari za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki kwenye ubora wa hali ya juu. Kama suala zima la ufungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara ingekuwa ni masuala ya kisheria, basi mimi ningekwambia case closed, kwa maana kwamba tayari kesi imefungwa kwa Aziz Ki kuibuka kwamba yeye ndiye atakuwa kinara wa ufungaji wa mabao katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024 na kumtupa mbali sana Feisal Salum Abdalla Feitoto mwamba kutokea pale Azam Football Club, ambapo yeye amebaki nyuma akiwa na mabao 19. Mara baada ya kuwa Aziz Ki amefanikiwa kufika idadi hiyo ya mabao, ameulizwa kwamba yeye binafsi anachukuliaje swala hili. Ameeleza kwamba kwanza kabisa anampongeza Feisal Salum kwa nafasi ambayo amefikia na kwa ushindani ambao ameonyesha katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini yeye kazi yake ni kucheza mpira na lengo lake la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Young Africans inapata ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. La pia la yeye kuwa mfungaji bora linakuwa ni lengo lingine ambalo ni lengo binafsi, na kwa hivi sasa imetokea, basi yeye hana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kufika kwenye hatua hiyo hapo. Na nikwambie kwamba Stephane Aziz Ki ameonekana kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao barani Afrika, sio Tanzania tu, barani Afrika huyo jamaa kwa hivi sasa anawindwa sana. Namba zake kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara zinaridhisha. Amecheza mechi 27, katika mechi hizo 27 ametupia mabao 21, huku kwenye mechi 27 akiwa amepata hat-trick 2, kwa maana kwamba amefunga mabao matatu kwenye mechi moja zaidi ya mara moja, na amefanikiwa kuhusika kwenye mabao 8 kwa maana ya assist, yani kwenye mabao ambayo Young Africans wamefunga mpaka hivi sasa, basi kuna mchango wa Stephane Aziz Ki kwenye mabao 8. Kwa ukijumlisha na hizi za kwake 21, unaweza kaona namna gani ambavyo Stephane Aziz Ki amekuwa ni mchezaji muhimu kweli kweli. Jezi yake ambayo anavaa mgongoni ni jezi namba 10, jezi ambayo amekuwa akitendea haki kila anapokuwa kwenye uwanja wa ushindani. Kwa staili hiyo ni kwamba Stephane Aziz Ki kiatu ni haki yake kwa hivi sasa, kiatu cha dhahabu, kiatu cha ufungaji bora. Na kama ukienda kwenye tuzo pia kiungo bora, usishangae pia Stephane Aziz Ki akaenda akanyakua tuzo hii kwa sababu ukiangalia yeye na Feisal Salum ni wamekuwa ni washindani wote, ni wachezaji ambao wanacheza nafasi ya kiungo. Kwa hiyo bado yeye kwenye vita ya ufungaji bora ameshamaliza, ila kwenye hapa vita ya kiungo bora wa msimu hapo bado kuna mjadala mzito. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa sababu yeye ndo ambaye, ningekuwa mimi, ukiangalia yeye ndo ambaye amekuwa chachu ya upatikanaji wa mabao mengi kwenye ligi kuu, lakini vile vile amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu yake. Kama ningekuwa mtoa tuzo, basi hata tuzo ya kiungo bora ningemwambia Aziz Ki aondoke nayo akatambe nayo mitaa Jangwani pamoja na huko nyumbani kwao Burkina Faso. Bwana, mwisho wa siku ni kwamba tukae tusubiri ni kipi ambacho kitatokea. Unazungumzaje kuhusiana na kiwango cha Aziz Ki? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.